Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan liman fadala bani adama ala jamii almalaikati bililmi, wassalatu wassalamu ala nabiyil haq wa rasulihi a'zam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Haithu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi muhkami tanzil baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'duda, faman shahida minkumu shahra falyasum, ila akhir. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wasallam fi lhadith an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man qama Ramadhanan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habibun nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Baada ya kumshukuru Mungu na kumtakira rehma na amani kiongozi weu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tauna budi kumshukuru Allah, Mola ambaye anauwa pumzi mpaka mvasambi, Mola ambaye anaimirira kila neno reu, Mola ambaye anaimirira mpaka uendikazi wa akili zeu, Mola ambaye anaimirira mpaka kuvirika mawazo. Ama viratu pia nkauma swala na amani kumirikira Mtume wamwenga na maswabae, viratu wamwenga na atu amwakwe nyumbani anaye na kila ambaye wamsaidia Mtume mpaka dini ino kufikira hiyo iriwo. Ama baada ya higo, chiucha chetu na menzatu akumbushane kutokamana na garambago miongoni mwa garambago chigaenda, kwanza nkuitimiza ahadi iriyomo ndani ya dini yeu, alafu viri pia nkuvirika ulimwengu weu na twaa virambavyo Mungu anataka na malengo kamili ambago mimi na uwe ambago atwaumirwa ndani ya ino dunia. Sitaki nkubirike kure isipokala na inakidi aya ambayo inawaikana ndani ya Suratul Baqara, aya 185, inavia hivyo mpaka 185, lakini mimi ndabishira aya mwenga tu, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anaubishira na kuvugurira tu mwenga kwa mwenga. Topiki ino ya usisi ya rero natakambia hali zeu sisi, chino ni bishayo, ino kauli ni bishayo na ino lugha ni bishayo. Hali zeu sisi na swaumu. Mimi na swaumu mvavi na vavi labda nadze chikankure nkapiga hatua ivi mpaka kutaka kuinjira ndani ya swaumu. Si ndio sisi aramba achifunga anadziona bora? Mimi nadzitsukurira mbora zaidi kwa Mungu zaidi kumriko mutu wanjina. Sie mimi ambaye nchifunga nadziona tayari ngwa peponi mpaka namdharau mutu wanjina. Sie mimi ambaye nchifunga nadziona garambago nagaenda ndigo sahihi mpaka nkadharau mutu wanjina. Sio sisi aramba uchifunga unadziona sisi tayari ukafaulu, lakini sivyo, unakoserani. Allah anamba baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuha alladhina amanu. Lola saumu analengwa aumini tu. Mungu anabishira aumini tu. Chikama kwa nafsini unapatikana na chunde chizidide cha dharau, unaanzo sio muumini. Chikunapatikana na chimwenga miongoni mwakalo unadzigamba, una madzivuno, uwo unaanzo pia siwe muumini. Ino saumu pia tikuhusu. Ichikala unapatikana na chitu tu dharau, kamdharau mutu wanjina, unaanzo siwe muumini. Tengeza sifa hiyo ikuuke kwanza, ndivyo saumu kale na kuhusu. Nchina madzivuno na swaumu dze, asawa? Anayedziona bora iye kumriko mutu wanjina, iye na swaumu asawa? Msengenyaji iye na saumu dze, asawa? Yuya mutu ambaye analya riba iye na saumu asawa? Mchina hanzo iye na saumu asawa? Mwivi iye na saumu asawa? Sasa dze, ambaye anafaa kufunga nyuvi? Ndiro swali ambaro rero nataka mimi na uwe kwa muda mchache twarijadili. Mimi na uwe na yuya wanjina na yuya wanjina, dze, unafaa ufunge ama mvivi? Mbona Muislamu uwe unadziona uwe sawa, lakini anjina yakuwalingania? Uwe unadzisikira uwa peponi, dze yo pepo chirichirwa macheyo ndeiweza? Mbona inyi anjina kuwalingania na wakinjire? Na kada Mtume uro Uislamu wakada nao iye tu bai, alafu pepo aitake iye tu bai. Na maswahaba ge tu ao machi yao aitake iyo pepo machi yao.
Je, ingekala sawa kwako uwe? Nawe uno Uislamu ungekufikira ama ino imani ungeipata? Sasa wajibu mimi na uwe atwaambirane. Tatizo nkukala labda cha undantsukurira nchibishana kala sana mfyozi, sibisha ufyozi, nabishira kukala mimi na uwe atwaipate hamu na ladha ya imani. Wakati Mungu arwamba, ya ayyuhalladhina amanu, mwimwi mrioamini, imwi ambao mnadziamba mwamini, ndio Mungu anakuyani, anaambadze, kutiba alaikum siyam, mwalazimishwa mwimwi kufunga. Mwimwi mrioamini, mnalazimishwa kufunga kama kutiba ala alladhina min qablikum. Chimana yenjina enye kwamba mwimwi Waislamu mwalazimishwa kufunga, lakini ino aya inadza aumini. Na chikala kuna sifa miongoni mwa sifa za aumini pia uwe taikuhusu ino aya. Imwi mrioamini mwalazimishwa kufunga kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vira ambavyo alazimishwa ariotsupa kabla yenu mwimwi kurongwa kwenye ino aridhi, kabla arivyolazimishwa ao kufunga. Na iga gosi Mungu anabisha gana mwelekeo mwenga tu, lengo mwenga tu. Allah anaamba, la'allakum tattaqun, ili mvae kumcha Allah, ili mvae sifa yo kada mnamwogopa Mungu. Sasa chikala ukafunga na unadharau kumwogopa Mungu, chika ukafunga na bado uchere bisha anzo kumwogopa Mungu, chikala ukafunga na bado uchere iya kumwogopa Mungu. Na je, kuiya vivi? Chikala ukaviya uchagula mangao, manga kapangwa kare fungu la kamwe kamwe ka vipande vya manga, alafu unamwambira, "Niengereza," akakwengereza. "Niengereza Mwamadi," akakwengereza. Alafu unamwamba, "Maina chino pia, si uniengereze pia chino." Ukadziarira msena wangu uwo ukaada, kukaewa chivyo ukaiya. Kakakuwa na idhini ye yuyo ukaiya. Nsimu unapigirwa ukuvya, andredza mara mwenga mbavi uchitandani unaanzo, ukachenga uwe. Sasa kuna vidzisababu vidzididedide vinji ambavyo mimi na uwe ni uviuse kutoka vasambi. Alafu yo uwe unafundo mwakoroni, mayo kugomba naye wamwiyira. Vana kuku mankumi osi waiya, uchenda uchiguza kwa matatizogo, alafu unaanza unainjira kwenye swaumu tu direct. Mayo kwedza ngwavoya msamaha. Mayo wamlaviza, wamnavya mbere yatu. Mayo wamsimanga mbere yatu, uchimvula thamani, wavula nguo tse. Kuna atu baadhi wakosera uwe, walaviza mbere yatu, alafu unamlunga chisirisiri ukamvoya msamaha, unaanzo. Chikala nkusameana ni uwe na iye ndimwe mkasameana, lakini ara atu tagamanya. Iha atu viratu, aratu atu ambao wamnavya mbere yao, aiye viratu alafu wedze udzitangaze kada uwe wagapanga gara maneno ni anzo. Chika u muumini kweli nutaka uye ndani ya swaumu. Aiye aratu mkutano viratu, alafu uanze kudzinavya we mwenye. Nagomba kadha, nchigomba kadha, nchigomba kadha, nchigomba kadha. Mimi ndimi mchina hanzo, yuno kana hanzo. Kwa hiyo navoya msamaha kwa hilo. Lakini sisi tauhenda, alafu unadziamba waumini, unainjira direct ndani ya swaumu. Unaanza undakala unadzidhuru afya yo. Viratu ambavyo watu wa afya anabisha kwenye pakiti ya sigara, namba uvutaji wa sigara is harmful for your health. Uvutaji wa sigara unadhuru afya yo. Viratu ino saumu indakala inadhuru afya yo. Chikala ni ukweli atu uambirana nani? Mungu anaamba tuambirane ukweli. Chivyo chikala nkubisha ukweli pia una ukweli na uambirane. Kundafunga ichikala uwe kuna mutu mwazirana. Kundafunga ichikala kuna mutu mwaibisha na kudza ngwevoya msamaha. Kundafunga ichikala uwe bado uchere na tabia za wivi. Kundafunga ichikala uwe bado uchere na anzo. Kundafunga pia chikala bado uchere chepuka. Kundafunga chikala bado uchere na gendo. Kufunga una anzo. Unapiga mazoezi na iga mazoezi ni hatari kulu kwako uwe. Unapiga mazoezi ga judo wakati we mwenye kumanya hata sheria mwenga ya judo. Iyo undakala unadzikosera, iyo undakala unadhuru afya yo. Ukweli, uambirana nani ukweli, ili ukweli uubirike sehemu ambayo anainjira kweli. Ya ayyuhalladhina amanu, e mwimwi ambao mwamwamini Mungu. Na ariomwamini Mungu tana magendo. Ariomwamini Mungu tachepuka. Ariomwamini Mungu tana ana akonze ya ndoa. Ariomwamini Mungu ana achetu zao viratu akaurira na achetu zao. Uchidzipata una sifa ya kuviya konze ya ndoa yo tu, unaanzo ino saumu taikuhusu. Uya kwa Mungu kwanza, pia kadzitangaze uadhibike mbere ya atu. Hivi dziuze ni angavi na angavi ambao anatarajia vasambi auye kufungani, lakini vara kaya ana karibu watsano osi asegere ndani ya ndoa ya mlumewe. Mlume anamanya ana ni yangu, lakini mchetu anamanya ana sio akwe. Mchetu mwenye anamanya mwana fulani wa mtu fulani, mwana fulani wa mtu. Jibu unu uumini mpaka unauuma sisi winjire ndani ya swaumu ni uvi. Ndugu zangu katika imani, saumu iwendeze mimi na uwe, maana una makosa manji ndani ya ino swaumu. Sisi una makosa manji kabla swaumu yedze. Hivi udzitengezereni ukweli. Sasa si ukweli tu mbere ya viumbe, bali ni ukweli kwa kudzionera mbazi we mwenye, Mungu andakuvokeradze.
Na akhira yo ndani ya kaburi yo undaishidze? Maana uwe mwenye nakuredza siku ya fedheha. Mungu anaamba, yauma tubla sarair, kuna siku ambayo zindamwagwa wazi zira siri. Zino siri zosi ambazo zafitsika ndani ya vifua zindamwagwa wazi zionekane. Sasa uwe mbishe mutu na neno ambaro kana, lakini mbere ya Mungu siku ya kiyama uyaibika mkutanoni. Tsona si mkutano wa kundi fulani, labda ni mkutano wa china Gandi, wa china Kadangba, wa china ani, wa china ani, wa china mbuzi, wa china ani. Inyu ni mkutano wa ulimwengu mzima, ukamanyikane kada una anzo. Ndugu yangu uwe, dzivute na udzifikirie chiundani zaidi. Kavoye msamaha, garaba go wagaenda kwa viumbe, alafu ndio umuyire Mungu. Saumu yo indakutengezera kila chitu, zino shida zindavunguka, ndugu zangu. Bwana Mtume anaamba kwa kuvunguza gano maneno. Mtume anaamba, hadithi iriyovokerwa ni Aba Huraira. Mtume anaamba, rehema na amani zifikie yeye, Mtume anaamba, qala Allahu azza wa jalla, katika hadithi al-Qudusi, kala Mungu anaamba, kullu amali ibn Adama lahu, kila tendo ambaro anarienda mwanadamu nrakwe iye. Kila tendo ambaro mwanadamu anarienda rina manufaa kwakwe iye mwenye, illa siyam, isipokala hino funga yedzayo vara mbere. Mungu anaamba, fa innahu li, kwa sababu iyo swaumu special inalengwa yangu mimi. Kwa umanye rira tendo ra swaumu ambaro watu wanataka twainjire vara ndani, ntendo ngwa ra Mungu. Na Mungu anaamba, wa ana ajzi bi, na mimi ndimi ambaye ndairiva, na mimi ndimi ambaye kala namanya thawabu ya funga, na mimi ndimi namanya uzito wa funga. Wasiyamu junna, na swaumu ngao. Ukafunguchere iye, ukafunguchere chepuko, unalaga unavya taraweyani, mbavi ko taraweyani unaanzo kufika. Unalaga unavya kuwi, mbavi kwamba kukalaga kuvia. Hivi kuna ngavi na ngavi analaga kala anavya kwenye itikafu mbavi ayalala kwa magendo? Hivi kuna ngavi na ngavi analaga anavya kwenye itikafu mbavi anakala de konze ya ndoa ye? Mchetu maskini kamanya arere kuno, lakini mlumewe mbavi achadada kanda ya ndoa kura, kanda kabisa. Hivi mbona tudzisafisha na gano? Iyo swaumu ngao. Mtume rehma na amani anaendelea, fa idha kana yaumu saumu ahadikum, siku ambayo mmwenga wenu andakala akafunga, mmwenga wenu wakati achikala akafunga, fala yarfuth, asilavize mutu iye, wala asikosane kosane na atu. Mutu iye asikosane na atu, wala asipigane na atu. Wakati mutu achimpiga ama achimsengenya ama achimlaviza, inatakana jibu rikale amwambire, hakika mimi nkafunga. Jibu tu nkafunga, kwa upole tu nkafunga. Na hakika yuye ambaye, Mtume anaendelea namba, hakika yuye ambaye nafsiye kwenye mkono wangu, yuye ambaye anaenda gosi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mutu iye ndiye ambaye andakala akaokoka mbele ya Allah. Hadithi hino yakubaliwa. Mwanangu katika imani, ni ukweli mimi na uwe ni uambirane. Mungu anadzifakhiri kutsupira afungadzi. Kwa hiyo afungadzi osi ni ukale unainjira ni kuru uchikale usafi. Isikale tu nchidzi sababu ukalagiza labda ma message utu wa nini. Navoya ambaye nankosera nisamehe. Na dze we mwenye utayari kusamehewa? We mwenye utayari kusamehewa? Yuya mutu ambaye atayari kusamehewa, nkudzionyesa kwa kauli na akadzionyesa kwa vitendo. Msena wangu akusanye urio wakosera wavoye msamaha mbere ya ara ambao watangazira kada iyu nkadha, nkadha, nkadha. Sheria inaamba hivyo, siye mimi nchiamba. Labda waambe, "Iyu naye nkadha, nkadha." Siye mimi. Chikala pengine undantumu ambe, susumbue. Undamanya mwenye, cheni ujumbe nkakufukizira. Wa fi riwaya, na yavokerwa katika riwaya, kukala iye mfungadzi nkukala akaricha kuryakwe na madzige na alafu na shahawaze kwa ajili ya Allah tu. Chivyo Mungu anadzifakhiri anaamba mutu iye lazima ndamriva. Nadze unaviyadze? Ichikala ni nyumbani kwa gavana, ama ni ofisini kwa gavana, kuna sheria zinataka uende hivi, uende hivi, uende hivi, uende hivi, ndivyo uinjire ofisini kwa gavana. Mbona kwa Mungu unakuvia haheho hewe? Mbona kwa Mungu unakuvia vira ambavyo unataka? Viumbe tu unavana vyeo. Dze muumba wa hivi viumbe unataka umvirikedze siri? Mtume anawambira hakika, katika riwaya ya njina, riwaya ambayo yavokerwa Muslim, Mtume anawambira, kullu amali ibn Adama, kila tendo ra mwanadamu, mwanadamu anamanya anariviwa hasanata bi ashri amthaliha, anariviwa mwenga mpaka 10. Kila mwanadamu achenda nenore anamanya nchenda hivi, nariviwa mwanzo wa thawabu mwenga mpaka 10. Virat'u ambavyo enye unamanya, tusoma Qur'ani, herufi mwenga nariviwa hivi, nariviwa hivi. Sasa mwanadamu anamanya achitenda neno rero rose anariviwa kutoka mwenga mpaka 10 mpaka 700 kutokamana na gara mema. Waqala taala, na viratu Mungu naye anamba, Illa saum, isipokala saumu mwanadamu kamanya anariviwani. Fa innahu li, Mungu anamba saumu yangu, wa ana ajzi bi, na mimi ndimi namanya marivo ga saumu na ndimi ndiiriva. Kwa sababu gani? Yada'u shahwatahu, mwanadamu anaricha matamanioge, wa ta'amahu, na chakuryache, min ajli, kwa ajili yangu. Msena wangu, nataka utambukire. Mtume anawamba hiyo siku ya Kiyama kundakwedza mriyango, kundarewa mriyango. Mtume anamba, inna fi jannati baba yuqalu lahu Rayyan. Peponi kuna mriyango special, nyo mriyango wa Rayyan. Yudkhilu minhu saimun, andainjira atu ariofunga tu siku ya Kiyama kwenye nyo mriyango. Dze fungayo, ira fungayo nayo ivia uwe? Ndio funga, iyo funga unayoifunga uwe, ndio funga ambayo ndio sababu indakuinjiza ndani ya Rayyan. Mtume anamba, la yadkhulu minhu ahadun min ghairihim, tavandainjira wanjina wa yeyesi ivo ndani isipokala afungadzi tu. Yuqalu aina saimin, nyo mriyango undakwedza siku ya Kiyama, alafu undauza akuvi ariofunga chusawasawa, akuvi ariofunga kwa ajili ya Allah, akuvi ariofunga haki ya kufunga. Uwona miaka 35, wambe wavia mpaka miaka 12 ndo uchanza kufunga. Dze, iyo miaka 23 wafunga kweli we? Wafunga chisawasawa? Sasa kwa kugarea igo na kurea katika fikirazo, ebu anza kufunga Ramadhani yedzayo. La yadkhulu minhu ahadun ghairihim, kandainjira yeyesi ndani ya yenye mriyango isipokala afungadze achisawasawa. Isipokala afungadze achisawasawa. Mtume wanavokerwa katika hadithi anamba, hakika uchila tu mwezi wa Ramadhani, ura mwezi uchila tu ira magharibi, inavugulwa tayari miryango ya peponi na miryango ya mohoni inafungwa, na vira tu shetani naye anatiwa nyororo. Mbona sino uchereiya? Mbona ucheresengenyana? Mbona ucherezini wakati shetani wafungwa? Yuno ambaye anasababisha sisi ufungwe, si avinamba shetani mimi? Ambaye anasababisha sino ukale eti ugombe anzo, si labda nye shetani? Ambaye anasababisha labda ukale ukamchukia mtu fulani, avinaona nye Ibilisi. Mbona Ibilisi akafungwa nuchere na chuki? Mbona Ibilisi akafungwa nuchereiya? Mbona Ibilisi akafungwa na bado uchere na anzo? Dzienze mwanadamu, vara urivo, mvavi, dze ni Ibilisi kweli ama nyuvi? Siku ya Kiyama andakwedza Ibilisi. Wakati kila uchuzwa neno namba, ya Rabbi shaitani, ya Rabbi Ibilisi, Ibilisi andakuuza, hal tarani fi dunia? Dze kuna siku waniona duniani? Labda uambe, mpedi bwana, namuona kadani iyu. Labda namuona vara munje. Labda namuona iyu kura Mtongwe, kana Tsupa. Labda yula namuona Jomvu yuno jamaa hii. Dze, shetani akuuze, waniona, unde ukamjibuni? Maana andakuruka shetani. Mungu anothibitishira namba, ganamba gona gaenda nafsi zeu. Kamathali shaitani, ni mfano wa shetani. Idh qala lil insani kfur, zama atakapomwambira, ama zama aripomwambira mwanadamu, mkufuru modao. Fa idha kafara, muda atakapokufuru, muda tu atakapokufuru mwanadamu, wakati utakapomkosera Mungu, shetani andakwambira, inni bari'u minka, mimi nkure na uwe, inni akhafu Allaha, mino namwogopa Mungu. Tambukira Ibilisi wambwadze? Ibilisi wambwa Mungu msujudie Adam. Ye warema kumsujudia Adam, lakini kayarema kumsujudia Mungu. Ibilisi warema kumbwerera Adam, baba weu sisi. Warema kulunga sheria za mwanadamu Ibilisi, lakini kayarema kulunga sheria za Allah. Mana unu ulimwengu uchunyendeka, Ibilisi wawe wadzina yo aba sijida. Mbaba wa kusujudu, mbaba wa kulunga twaa za Mungu. Lakini siye baba wa kulunga twaa za mwanadamu. Dze, mino na uwe unarema kulunga gani? Ntaka nkuterie na nkuve jibu. Mimi na uwe narema kulunga twaa ya Mungu. Mungu anataka ukale ya kweli, sino sisi ya kweli. Mungu anataka sino usizini, sino unazini. Mungu anataka sino usisengenyane, sino unasengenyana. Mungu anataka sisi usikale na chuki baina yeu, sisi una chuki. Mungu anataka sisi usifitinishane, sino unafitinishana. So sisi na Ibilisi bora nyuvi? Sasa dziuze gano maswali na upate majibu na uweze kudzibadilisha. Na sababu kulu ya kukubadilisha ikale nino Ramadhani yedzayo na mbere. Mungu ajalie maneno higa machache gakale gala ndani ya chifua cha Muislamu, ganjira ndani ya vifua vya Waislamu. Ganifae mimi nche gagomba na uwe uchesikira. Mungu ajalie kura uriko baada ya kuipata mizani na kudzimanya vara urivo, uweze kudziusa uelekee sehemu ambayo ye mwenye Mungu anairidhia na aweze kuulola kwa dzitso ra rehma siku ya Kiyama, nasi ukabatike uweze kuinjira pepo ukale vamwenga na Mtume, rehma na amani zimfikire iye. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.